Crazy Rocket now available on PMBet.
Mkunga Abdullah Mkeyenge anauliza, tunaenda AFCON ya Morocco tukiwa na malengo gani? Jana usiku shirikisho la soka Afrika CAF limechezesha draw ya michuano ya mataifa Afrika itakayochezwa baadaye nchini Morocco. Tanzania tulikuwa sehemu ya timu zilizokuwa ndani ya pot kwa ajili ya kuwekwa katika makundi na tumedondokea kundi C lenye timu za mataifa ya Uganda, Nigeria na Tunisia. Ni kundi gumu kimuonekano. Ni kundi gumu kuzitaja timu zilizo ndani ya kundi. Uganda ndio wanaweza kuwa wapinzani wa level zetu, lakini Tunisia na Nigeria kwetu ni next level. Kama taifa kuna jambo tunapaswa kwenda nalo Morocco kwa ajili ya kujiandaa na AFCON ya 2027 ambayo itachezwa nyumbani Tanzania. 2027 sio mbali, ni kesho tu. Nafikiri Morocco tunapaswa kwenda na timu yenye namba kubwa ya vijana kwa ajili ya kuwapa uzoefu ili tuje kuwatumia katika AFCON ya nyumbani. Katika timu itakayokwenda Morocco, sitarajii kuona wachezaji ambao 2027 hatutakuwa nao katika AFCON ya nyumbani. Tukajaze vijana wengi ambao kufikia 2027 watakuwa tayari kwa ajili ya mapambano ya vita kiwanjani. Lazima tuwe na mkakati huu kama taifa. Tusitazame AFCON ya Morocco kama sehemu ya kwenda kushindana. Kwanza hatuwezi. Kubwa, tuitumie AFCON hii kama sehemu ya kuwajengea uzoefu wachezaji wetu makinda ambao mpaka kufikia 2027 watakuwa tayari. Huu ndio muda wa generation ya Kelvin John na wenzake kukipokea kijiti kutoka kwa kaka zao kwa ajili ya AFCON ijayo. Lakini kama tutaichukua AFCON ya Morocco kama AFCON nyingine, itafika AFCON ya 2027 tutajiuliza swali letu, unaenda AFCON ya Morocco tukiwa na malengo gani? Hilo swali ameuliza Mkunga Abdullah Mkeyenge. Wewe ni jibu hapo kwenye comment, ni malengo yapi ambayo tunaenda nayo kwenye AFCON ya 2027? Mimi naitwa Justa Julius. Hakikisha unaenda kujisajili na PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Hakikisha deposit yako ya kwanza ni shilingi 10,000 ili upate zawadi ya spin 100 bure kutoka PMBet. Mpaka wakati mwingine, bye.